Inakuwaje mabibi na mabwana ambao mnatufuatilia kupitia Varado Online TV, matumaini yangu popote mlipo mnatupata vizuri. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world wide, only that's my name. Leo sipo mwenyewe, nipo na miongoni mwa kina dada ambao ukimuona wewe mwenyewe namna gani anavyowaka hapa. Ni mmoja wa wasichana ambao anafanya vizuri sana, japokuwa sio msichana kwa sasa hivi, au sio? Sisi tunapiga naye story, atatuambia jina na wapi anatoka na kipi ni kipi. Sister, mambo vipi?
Poa.
Unyama mwingi eh?
Ndiyo. Sana.
Kwa jina
Charlene Ishile.
au sio? Kwa nini umeamua kujiita hilo jina?
Nimelipenda.
Umelipenda tu.
Ndiyo.
Umeoa ukalipenda.
Yes.
Una watoto ngapi?
Mmoja.
Una mume?
Sina.
Una mama?
Na mama.
Okay, poa. Kuna swali kidogo hapa. Hapa pana mtoto wako na hapa pana mama, alafu wote wapo kwenye tundu kabisa la kifo. Okay? Na hapo wewe una uwezo tu wa kuokoa mtu mmoja kati ya hao wawili. Unaweza kumuokoa nani?
Mama.
Kwa nini?
Maana akienda sitopata mwingine mama, lakini mtoto nitajifungua mwingine.
Au sio?
Ndiyo.
Tunataka kujua Charlene ni mtu wa aina gani hasa?
Kivipi?
Yaani ni mtu wa aina gani? Eh? Kuna ile bana mtu anaweza kumwambia mimi ni mtu wa aina hivi, mimi mpole sana nini na nini. Sasa Charlene ni mtu gani hasa kwa wale ambao wasiomjua?
Mi ni mpole sana.
Yeah.
Sipendagi kuongea.
Yeah.
Kama mnavyoniona.
Alright. Kwa urembo wako ulionao hivi, mwanaume azingatie nini la kupata kwanza?
Matumizi.
Matumizi. Kwa siku unaweza kutumia shilingi ngapi wewe kama wewe? Siku tu ya kawaida.
Siwezi nikaongea maana sijui mfuko wake jinsi ulivyo.
Amna, tuachane na mwanaume. Wewe matumizi yako wewe binafsi tu unaweza kuniambia bana, mimi kwa siku huwa natumia, kwa mfano mimi kwa siku huwa natumia shilingi 2000 tu, aishi aizidiage 2000. Sijui wewe unatumia ngapi kwa siku?
5,000.
5000. Okay. Hiyo 5000 unaitumia kwa kipi na kipi hasa wewe kama wewe?
Kwa kununua tu chakula.
Au sio? Chakula 5000. Vocha.
Vocha hiyo nyingine bajeti sasa tofauti na 5,000.
Kuna mtu ambaye ananunuaga haipo kwenye bajeti yako hiyo.
Nasaidiwa na wapenzi.
Au sio? Wapenzi wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
Wanaonipenda mashabiki zangu.
Au sio? Turudi. Upo kwenye movie au upo kwenye industry ya music?
Nipo kwenye movie.
Kwenye movie. Au sio?
Ndiyo.
By the way, kwenye movie umepoa sana siku hizi haonekani. Shida ilikuwa ipi mpaka haonekani kwenye movie siku hizi?
Kuna kipengele.
Kipengele kipi sasa?
Amna, nilikuwa tu sipo kwenye muda ya kushuti siku hizi.
Au kuna yule ambaye alikuwa bado anakupiga loki kwanza, siku hizi mmeachana tena umerudi?
Amna.
Tuambie.
Hapana kweli.
Hapana. Okay, kwa hiyo tutegemee kuanza sasa hivi ambayo tunavyozungumza, tutegemee kukuona kwenye movie kibao ambazo zitakazokuwa zinatoka hapa kwetu nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani wategemee kuniona na usisahau kulike, kusubscribe pia na kushare.
Yeah. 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 Au sio?
Ndiyo.
Okay. Hivi ukipewa nafasi urudie katika maisha yako ya zamani hapo, ungehitaji urudie kwenye wakati gani wewe ambao uliopitia?
Labda kuimba kwaya.
Yeah. Au sio? Unapenda sana kuimba kwaya.
Ndiyo.
Au sio? Okay, hapa pana mwanaume mweusi, pana mwanaume mweupe. Yupi ambao unatoka naye?
Mweusi.
Kwa nini?
Ndio rangi ambayo naipendaga.
Kweli?
Ndiyo.
Hivi wanaume weusi wana nini hasa?
Hawana kitu, lakini weupe ni washoga hao ambao wananunua mafuta dukani.
Au sio?
Ndiyo.
Hivi mwanaume ni aina gani ya mwanaume ukimwona na simu ya aina fulani ambao huwezi ukadeti naye kabisa?
Infinix.
Mwanaume ambaye anamiliki Infinix. Au sio?
Ndiyo.
Ni mwanaume gani ambao ukiwa naye kwenye mahusiano unahisi kabisa aweza kukucheat wewe?
Sidhani, maana wanaume nyie hamueleweki.
Yeah. Au sio?
Ndiyo,
Hatueleweki. Kuna wale ambao wanasema bwana, ukiwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anayependa kubeti, anayependa kucheza kamari, huwa hawachiti. Ni kweli?
Wanachiti sana.
Kweli eh? Au sio? Raundi ngapi wewe ndo unaridhika?
Yesu.
Au sio? Neno moja kwa mashabiki ambao wanatutazama kwanza.
Nawapenda, I love you.
Au sio? Anawapenda. Mimi naitwa Mr. Baro, the King of All Black Men. Tunamaliza kama hivi. See you another day.